Ni ngumu sana kusema Young Africans watakuwa wanapatia kumng'ang'ania Clement Mzize kwa dhana ya kwamba wanaweza kupata pesa nyingi. Ni ngumu sana kwa sababu mpira wa miguu wakati mwingine unaendana na thamani ya mchezaji sokoni, unaendana na umri, unaendana na contract yake alionayo na recently club ambayo anakuwa anaitumikia. Clement Mzize bado ana mkataba ulio hai na Young Africans, lakini aina ya pesa inayotengwa na club kama Al Masry au hao wengine kutokea Qatar ni pesa nyingi sana ukilinganisha na tuseme na value ya Clement Mzize. Inawezekana pesa ni nyingi kwa sababu last season amedeliver vya kutosha, amefanya kitu kikubwa sana, lakini age yake inamruhusu kuwa na thamani hiyo, but once it comes to the real sense, kwa mazingira ya Tanzania na aina ya pesa wanayomtengea ni pesa nyingi sana, ambayo kama ningekuwa Engineer Hersi, saizi mimi nisha saini makaratasi ili aweze kuondoka na tupate pesa, kwa sababu inaweza pia ikawasaidia Young Africans kama watakuwa na pesa kuweza kuwashawishi wachezaji wengine wazuri pengine kuliko hata Clement Mzize waweze kujiunga na Young Africans. As we speak, wameshamsaini Andyboyeli, mchezaji mzuri, ingawa hatujamuona akicheza ligi kuu Tanzania bara, lakini we all trust kwamba ana kitu cha kuja kuofa kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa inapokuja pesa ndefu kama hiyo, hasa hiyo ya kutokea Qatar, dola 900,000, almost 1.8 billion, sio kitu ambacho mtu anaweza akakichukulia poa. Inawezekana kuna target ambayo Young Africans wao wanadhani wanaweza kafika na Clement Mzize, lakini for the interest za mchezaji na hata taasisi yenyewe, I think ni muda mwafaka sana kwa Clement Mzize kuachiwa aondoke, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa muda mfupi sana. Yani ni career ambayo mtu unapewa thamani kwa muda mfupi sana. Usishangae msimu uliopita ameimbwa mpaka sasa thamani yake ni kubwa, lakini Young Africans wakiendelea kumshikilia mpaka tunamaliza msimu unaokuja, kukawa hakuna tena mtu anayemzungumzia Clement Mzize, hakuna anayemhitaji Clement Mzize. So kwenye nyakati ambazo ni nyakati sahihi kwa Clement Mzize kuondoka ndani ya Young Africans ili kupata kile kilicho bora kwenye maisha yake ya mpira wa miguu na Young Africans kupata kilicho bora kutoka kwa Clement Mzize, ni muda huu ambapo kumetokea ofa zinazogongana kwa sababu ya huyu mchezaji. Inawezekana malengo ya Young Africans ni kuwa naye ili waweze kufanya vizuri zaidi, lakini waangalie na side B ya mchezaji ambaye ana miaka 22. After 8 years hakuna mtu atakayekuwa anamkumbuka tena Clement Mzize. So ni muda mfupi sana. Kama amepata hiyo fursa ya kwenda kuchukua mpunga mrefu kama huo, wambariki aende aka make money. No, kwa mazingira ya timu zinazomhitaji, hiyo pesa ni sahihi, hasa kwa timu kama Al Masry. Hiyo pesa ni sahihi. Wale Al Masry wako kwenye ligi yenye ushindani mkubwa sana. So kwa upande wa Clement Mzize anapanda thamani regardless ya kwamba inawezekana kwenye ranks Young Africans wako juu kuliko Al Masry, lakini kwenye uhalisia hata kama nikiwa ni mimi nimeweka option ya kwenda Young Africans na Al Masry, mimi nitachagua Al Masry kwa sababu ya kila kitu: uwekezaji, mfumo wa kiutawala, aina ya mshahara ambao anaweza kuwa anaupokea ndani ya klabu ya Al Masry, it's quite different kutoka kwenye kile ambacho anachokipokea akiwa ndani ya Young Africans. So kwangu mimi Young Africans wanaweza kaendelea kumshikilia kwa interest zao wao wenyewe Young Africans, lakini for the interest of the player nadhani ni muda sahihi wangemruhusu akaondoka ili aweze kupata kile kilicho bora kutoka kwenye miguu yake.